Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, natumaini ni mzima wa afya na buheri wa afya. Mbele yako ni mchambuzi GEOFFREY Tumekuja kuzungumza naye kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii Simba dhidi ya Young Africans, ikiwa Yanga ni mwenyeji kwenye Ngao ya Jamii, hususan waamuzi wametajwa. Ahmed Arajiga ndio pirato wa mchezo, lakini swali letu ni kwamba video support itatumika kwenye mchezo huu? Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, mzima?
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Tunaelekea kutazama mchezo wa ufunguzi wa panzia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kimeshika vichwa vya habari sana watu wengi kuzungumzia waamuzi waliotambulishwa kwenye mchezo huo. Ahmed Arajiga anarudi tena kwenye panel ya uamuzi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii Simba dhidi ya Yanga.
Ya, nadhani kwa standards za mpira wa Tanzania, standards za refereeing kwenye mpira wa Tanzania ambazo we need to admit kwamba ni very low standards by the way. Ahmed Arajiga anaonekana ndio refa bora, kwa hiyo it's only fair kwa yeye kuofficiate hii mechi. Ambacho najaribu kutafakari ni kwamba tulitegemea kwamba imeshakuwa mazoea sasa kwamba mechi ya dabi itakuwa ikichezeshwa na waamuzi kutoka nje, lakini naona TFF wameamua kuja na kitu cha tofauti, so let's wait and see. And of course ni muhimu hiki walichokisema video support kwa referee. Kwa ngoja tuone itafanyaje kazi, kwa sababu leo ni kama experiment vile.
Inasemekana kwamba waamuzi wengi wa Tanzania walikuwa na makosa ya kibinadamu. Video support kwenda kuhukumu makosa ya kibinadamu kuondoka pia.
Sasa unajua video kama video hai-eliminate makosa, kwa sababu tunayaona bado makosa duniani huko. Kwenye World Cup VAR ilikuwepo, lakini bado makosa yapo. It's part and parcel of football. Yani hayawezi kuondoka moja kwa moja. Ila sasa ambacho labda unajaribu kukikwepa au kukipunguza ni hayo makosa kuonekana yanaiathiri timu moja zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Simba wana historia ngumu sana ya kuwa on the wrong side of maamuzi ya waamuzi katika dabi karibu 5-6 zilizopita. Umekuwa utakumbuka dabi ya Kayoko ile, utakumbuka dabi ile ya ligi the other season, maybe dabi hii ya mwisho ya 2-2 ile kidogo standard ya refereeing haikuwa mbaya sana, even though bado makosa ya kibinadamu yalikuwepo. So as a football fan unapaswa kukubaliana na uhalisia kwamba makosa kwa waamuzi yapo. Utajaribu tu kuya minimize, lakini hayo ni maisha ya kawaida tu.
Kuelekea mchezo huu una mashaka na waamuzi waliotajwa?
No, mimi sina mashaka, na sababu ya kukosa mashaka ni kwa sababu kwangu mimi waamuzi wote wa Tanzania huwa nimesha accept tu kwamba ni wana uwezo mdogo. Kwa hiyo huwa nimejiandaa kisaikolojia. They can only surprise me kama wakichezesha vizuri. Yeah.
Kwa hata makosa ya kibinadamu yakitokea wewe tayari ushawana.
Mimi huwa makosa ya kibinadamu nimeshajiandaa kukubaliana nayo. Yaani naamini kwamba tunahitaji kizazi kingine cha waamuzi, labda hao ndio watakuwa fair 100%.
Basi tusalie kwenye mchezo husika haswa. Kwenye benchi la Yanga kuna kocha Manqoba Mngqithi, ni kocha mpya wa Young Africans, lakini upande wa Simba wana Steve Barker ambaye ni msimu wake wa pili sasa ndani ya kikosi na dabi yake ya nne katika kikosi cha Simba Sports Club.
Dabi yake ya 4 anakwenda
Tukategemee mchezo utakuwa mchezo wa aina gani haswa kiwanjani?
itakuwa ni mechi ngumu. Unajua once teams zinapoingia kwenye game mode, yani kwenye ile taswira ya mchezo, zile tambo zinafanyaje, zinabadilika ama zinaondoka, na sasa tunaishi kwenye uhalisia. Namaanisha nini? Kwamba sasa hivi kwa mfano mashabiki wa Simba ni wanyonge, wanaumia, wameondokewa na mchezaji ambaye amekwenda kwa rivals wao, lakini mechi ikianza sasa, huo unyonge huwezi kuuona, kwa sababu pale ni yule ambaye ana technical advantage kulingana na mazingira ya mchezo. Sasa tukianalyze technical advantages au technical disadvantages, cha kwanza Yanga anaingia kwenye mechi ya dabi akiwa anawategemea wachezaji wengi ambao ni wapya. Inawezekana sio wachezaji wengi, lakini kuna baadhi ya nafasi. Kwa mfano, washambuliaji wote watatu wa Yanga ni wapya. Kuna Shalulile mpya, Ture mpya, Selemani Mwalimu mpya. Wide players pia nao ni wapya. Kwa mfano yule Kangwanda, Zakuani nao ni wapya, kwa sababu wide players tuliowazoea kina Pacome na wengineo hawapo. So Yanga wana nafasi kuanzia kwa goalkeeper mpaka at least namba 6 Ni wachezaji ambao wamekuwepo. So, kwa sababu I believe Djigui Diarra, Yao Kouassi, Zimbwe, Boka, Mwamnyeto, Baka, Duke Abuya, sawa. Sasa Simba wana faida moja kwamba wanaweza wakaenda 1 mpaka 11 hakuna mchezaji mpya. They can go Tanji Kasali golini, Duchu kulia, kushoto Kibabage au Mligo, katikati Ture na Rushine, maybe kwenye eneo la kiungo wanaweza wakakuendea na double pivot ya Maema pamoja na Kagoma. Mbele ukashangaa Mpanzu ndio mshambuliaji namba 9 flanked by Anise Aura pamoja na Libasse na nyuma yake akawa Chama. Ukiangalia momentum ya kutoka kwenye dabi zilizopita, kwa sababu hiyo ni factor nayo ya kuiangalia. Nadhani Simba wana slight advantage kwenye hilo kwa sababu wamecheza vizuri kwenye dabi tatu za msimu uliopita na wao ndio walikuwa kwenye mechi zote wanazimaliza wakiwa timu bora uwanjani, kuanzia mechi ya ligi iliyoisha bila bila ile, mechi ya 2-2 na hata ile ya kwenye kombe la Muungano ambao walishinda. Nadhani pia Steve Barker ana faida ya kwamba anaingia kwenye dabi yake nne vis-a-vis kocha ambaye hii ni dabi yake ya kwanza. So Simba wana slight advantage kuelekea kwenye hii mechi, lakini timu zote zinakutana huku ziko equal kwenye maeneo mengi, kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza. Ukizungumzia issue ya fitness, wachezaji wote hawana fitness. Ukizungumzia vitu vingi, they are equal kwenye maeneo mengi, umeelewa? Lakini the slight advantage ambayo inatokana na uzoefu wa benchi la ufundi na timu ambayo ina wachezaji wengi wapya. Yaani kwa mfano Yanga leo wanaweza wakaingia na wachezaji wanne au watano wapya. Simba wanaweza wakakwepa hiyo option, maybe wakaingia na midfielder mmoja, maybe Ibrahim Jabbar mpya, au wasimuingize kabisa, wakawaacha bench. So it's a very tough match. Mechi za dabi huwa ni ngumu. We wait and see matokeo yatakuwaje.
Inasemekana kwamba Manqoba Mngqithi na Steven Barker waishie kukutana akiwa South Africa.
Several times, yes.
Kwa hiyo Manqoba akiwa katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, Steve Barker akiwa na Stellenbosch. Sasa hii leo wanakutana ni kikosi cha Yanga na Simba. Hawa makocha falsafa zao wameshakutana sana kimbinu. Ulifuatilia sana soka la Kiafrika Kusini na hao makocha uliwaona katika mabenchi ya timu za Afrika Kusini. Kimbinu haswa ni yupi anakuwa bora zaidi ya mwenzie?
No, unajua brother, issue ya mbinu inategemea na uko kwenye timu gani. Kwa mfano, the times ambazo wamekutana kwa mara ya mwisho, Manqoba alikuwa Mamelodi Sundowns, Steve Barker alikuwa Stellenbosch. Hizi ni timu ambazo haziko kwenye level moja. Sawa, Sundowns is a better team kuliko Stellenbosch. Lakini pia walikuwa wanakutana wakati Steve Barker ni kocha mkuu na Manqoba ni kocha msaidizi. So kuna tofauti hapo. Umeelewa? Sasa kitakacholeta tofauti leo ni kile ambacho wachezaji wanaweza kufanya. Makocha wana role kubwa ya kuplay, lakini makocha, kuna msemo mmoja wa Uingereza wanakuambia a coach is as good as his players. Wewe wachezaji wako wale ndio wanaweza wakakufanya uonekane kuwa kocha bora au sio bora, kile ambacho watakitekeleza uwanjani. Na huwa hakuna mbinu ambayo ni nzuri kuliko mbinu nyingine, ni kile ambacho kitatokea. Umeelewa? So hiyo advantage unaweza kuisema ama hilo swala lako kwamba wamewahi kukutana, walikutana kwenye mazingira tofauti na yale yaliyoko hapa. Stellenbosch sio Simba wala Yanga sio Mamelodi Sundowns. So hiyo ina factor moja, factor ndogo sana. Wanakutana mmoja akiwa kocha wa Simba, mmoja akiwa kocha wa Yanga. Kwa hiyo hapa ndio wanakwenda kuanza ile safari yao, ama kwa sababu unajua makocha, even though tunasema kwamba Manqoba alikuwa kocha msaidizi, you never know, maybe ideas zake hazikuwa zinaendana 100% na Pitso Mosimane. Kwa hiyo pale it was Pitso Mosimane dhidi ya Steve Barker. Leo sasa ndio itakuwa Steve Barker dhidi ya coach Manqoba. So we wait and see nini kitatokea.
Baada ya kuona vitambulisho vya vikosi vya timu zote mbili, tumeona michezo za kwanza Simba akifungwa na Police Kenya goli 1-0, Yanga akifungwa na Iga du Congo goli 2-1. Sasa haswa baada ya maingizo haya mapya ya vikosi hivi, mzani wako wewe uko wapi kwa upande wa maingizo vikosi vipya kwa timu zote mbili?
No, hizi for me hizi timu ziko tofauti yao ni ndogo sana. Na hapa tunapoanza msimu they are equal. Ni kile kitakachotokea hapa na kitakachoendelea kutokea ndio kitatupa picha ya nani alikuwa bora, kwa sababu by now hata ile rekodi ya Yanga kushinda mechi nyingi za dabi haiwezi kutumika kwa sababu kuna mechi tatu hapa za msimu uliopita ambazo zote tumeona kwamba Yanga wao ndio walikuwa timu ya pili uwanjani. Sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kitakwenda kudetermine mchezo wa leo na sio historia ya nyuma previously kabla ya hapo. So kwangu mimi kila timu imesajili vizuri kwa sababu Yanga washambuliaji wao kina Ture, hata Mwalimu, even Shalulile, good players. Simba Dumbia, good player. Midfielder Ibrahim Jabbar is a good player. Kwa hiyo tusubiri nini, ni nani ambaye atakuwa amewahi kuelewa maelekezo ya kocha wake mapema atashinda mchezo, na pia element ya bahati itakuwepo pia.
Sasa tutoke katika mchezo husika haswa, nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kuona matamasha kutamatika kote kati ya Yanga Day, Simba Day, lakini haswa gumzo liliachwa na tajiri wa Simba Mohamed Dewji Mo kwenye speech yake, anasema kwamba ndani ya miaka 10 kuna watu wanamkwamisha kwenye kumalizia mafanikio ya Simba. Sasa alisema kauli moja, kuna bilioni 30 pesa ziko benki, na huku wenzao wanatoa pesa benki, wanasajili wachezaji ambao ni nyota na wakubwa. Ikionekana kwa upande wa Simba afanye hivyo.
Sasa swali lako hapo ni nini? Maana sijaelewa.
Swali langu ni kwamba tajiri wa Simba anabania sana hela zake kuliko tajiri wa Young Africans.
Mimi nachelea kidogo kujibu hilo swali kwa sababu matumizi ya fedha kwa Yanga na Simba ni yale yale tu. Unless kama ukitaka opinion yangu, Simba mimi ukiniuliza, moja kati ya watu wanaokwamisha transformation ya Simba ni mtu huyo huyo anayelalamika.
Mohamed Dewji Mo
Yeah, kwa sababu kwanza yeye anatamani sana awe the sole investor Simba, kitu ambacho katiba haitaki.
kwa katiba
Umeelewa? Na katiba brother, unajua Yanga na Simba, na hapa tunazungumzia Simba. Simba ni klabu ya wanachama, sio klabu binafsi. Sawa. Kwa hiyo dhamana ya Simba haiwezi kuwa chini ya mwekezaji mmoja kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kinyume. Kama umeona kwa mfano kama Azam, hakuna mtu anaweza kuwasumbua Azam leo akiamua kuitransform timu yao, kwa sababu wanaishi katika misingi ya klabu inayomilikiwa binafsi, private entity. Sawa. Kwa hiyo wala tusipo pepesa macho, mtu wa kwanza kabisa ambaye anakwamisha transformation ya Simba ni yeye mwenyewe anayelalamika. Watu wa pili wanaokwamisha transformation ni wale watu ambao wako upande wake yeye ambao yuko nao. Kabla ya kulaumu watu wengine wote, lawama zianzie hapo.
kwenye wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliowachagua yeye.
Watu wote walioko upande wake, kama unawajua majina, good for you.
Kwa hiyo ndo anakwamisha mchakato wa Simba.
Yes.
Jeff, sasa tunaenda ukingoni huko kwenye dirisha la usajili, limesalia siku 3 kufungwa dirisha la usajili. Lakini jina linalotajwa zaidi katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kote hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka Tanzania, jina la Feisal Salum Feitoto, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye anatumikia mkataba na klabu ya Azam FC. Inasemekana Simba Sports Club wamemalizana naye kijana huyu.
Kwanza kabisa, and I would like to put this very clearly, I hope wakati una post caption yako itaeleza vizuri. Feisal Salum bado ni mchezaji wa Azam FC. Yote ambayo tunaweza kuyazungumza hapa ni tetesi, hearsay, ambayo haiko verified kokote. Unaweza ukai equate na umbea tu kama wanaozungumza watu wengine. Kwa hiyo na moja kati ya vitu ambavyo mimi napenda sana kusisitiza ni lazima tuheshimu klabu ambayo huyu mchezaji yuko, kwa sababu watu wanazungumza azifu huyu mchezaji labda kuna kitu hapati Azam, watu wanazungumza azifu, lakini tunapaswa kuelewa na kuheshimu kwamba huyu ni mchezaji wa Azam FC. Sasa inategemea, kuna watu wanazingatia zaidi tetesi kuliko taarifa rasmi. So kwa yule ambaye anaamini tetesi, yes, tetesi zinazungumza vitu vingi. Unajua kama unawasikiliza watu wanaojiita transfer experts, kuna watu watakwambia kwamba Feisal kaingiziwa hela na Simba, kaingiziwa hela na Yanga, watakwambia hicho kitu, lakini mimi sikiamini. Umeelewa? Mimi naamini kwamba of course najua kwamba kumekuwa na majaribio ya baadhi ya timu kumtaka Feisal, lakini mimi mpaka pale nitakapoona taarifa rasmi kwamba bwana Azam imekubali kumruhusu Feisal aondoke au azungumze na klabu nyingine, I can only discuss this kama Kama tetesi, na mimi sina taarifa yoyote ya uhakika. Mimi sio transfer expert pia. Mimi ni mtu ambaye sioni aibu kusema sijui kitu. Umeelewa? Sijui, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana sawa, mimi ni mwandishi na uzoefu, inawezekana niko karibu na viongozi, lakini mimi sijui kila kitu. Na hakuna mtu anayejua kila kitu pia. Sawa. Na inawezekana hii issue hata baadhi ya ndugu zake mchezaji wenyewe nao hawajui vile vile. Wanaojua ni watu walioko kwenye hizi timu tunazozisikia kuanzia Azam na hizo timu ambazo anatajwa kuhusishwa nazo. Kwa hiyo mimi personally naiheshimu sana Azam FC na waheshimu viongozi wake. I have a personal relationship with them na nisingependa kuwavunjia heshima kwa mchezaji wao ambaye wamewekeza fedha nyingi sana kwake. I understand kwamba he is an Azam FC player until further notice. Hiyo further notice sasa itakapokuja, we will treat it as such.
Watu wengi wamebaki kwenye tetesi hizo hizo kwa sababu ya kwamba picha nyingi za Azam FC kwenye utambulisho wa jezi na uzinduzi wa jezi hakuonekana kijana, na hata mazoezini pia picha kibao zinaonekana kwamba kijana haonekani.
Sasa picha tu. Picha tu. Picha ni issue kweli?
Watu wameingia na mashaka sana.
Mbona mazoezini Selemani Mwalimu kaonekana Simba afu leo yuko Yanga? Mbona picha mpaka video? Maana picha unaweza kusema AI. Sawa, mpaka video Jumamosi uwanjani imechezwa. Hivi kutoka Jumamosi ni siku ngapi? Tunahesabu Jumamosi yenyewe, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. 5 days later hayuko Simba. So hivyo sio vitu vya kuzingatia sana kwa mtu ambaye anajua mpira.
Kwa hiyo kama Simba, kama kimfano Simba ameattempt kumpata Feisal, ndani ya kikosi chao anaenda kuongeza nini?
No, he's a good player. He's a good player. Na hakuna timu ambayo hapa Tanzania isingependa kumpata Feisal. Thamani yake hata kwa timu za nje ni vile tu baadhi ya timu by now zime give up, lakini kwa mfano watu kama Kaizer Chiefs wakisikia kwamba Feisal yuko sokoni wanaweza wakawehuka. Wamekuwa wanamtaka kwa muda mrefu sana. Watu kama Pyramids kwa coach Rulani Mokwena wakisikia kwamba Feisal yuko sokoni na anapatikana watakimbia kumfuata kwa sababu coach Rulani ni mtu ambaye amewahi kujaribu kumtaka Feisal akiwa kwenye klabu ya Wydad. So he's a good player ambaye na mchezaji mzuri anahitajika sehemu yoyote ile.
Ndio nasema ndio X factor wa Simba ambaye anakwenda kutetea na jezi, kwenye kutetea eneo la namba 10 kwa upande wa Simba licha ya Chama yuko, japokuwa ndio maji ya jioni.
Could be possible. Mimi nitasubiri kuona.